Kwanza mwanangu, kabla mjaagiza kitu chochote, kuna vitu nataka nisaidie kwanza, kwa sababu pale kuna vitu mimi sijaelewa, nataka ufafanuzi kutoka kwenu, kwa sababu ninyi mmetangulia. Kwa hiyo kila ambacho naona kinanitatiza inatakiwa nipate kujua kutoka kwenu.
Titus, dini yetu inahitaji uwazi brother, na ndio maana sisi hatuhitaji longolongo. Sasa katika hilo hapo, wewe kitu gani usichokielewa kinachokihitaji ufafanuzi brother?
Ni kweli, unajua kuna vitu mimi sijaelewa pale katika zile kafara. Pale nimeambiwa kuna kafara aina mbili. Kuna kafara ya asili, lakini pia kuna kafara ya kupandikiza. Sasa katika hizi kafara mbili, hii ya asili sijaelewa ni kafara ya aina gani, na hii ya kupandikiza sijaelewa ni kafara gani.
Titus, unapoambiwa kafara ya asili, wewe ni mwanadamu, umezaliwa wewe. Tunamzungumzia hapa baba yako, mama yako, au babu mzaa baba, babu mzaa mama, hao wote ni asili yako, unaweza ukapita nao. Sijui umeelewa eh? Lakini tukiachana na hapo, wewe una kizazi. Leo utazaa mtoto wa kike, wa kiume, hao wote ni damu yako, unaweza ukapita nao. Hiyo ndio asili. Lakini pia kipengele cha pili kinazungumzia kafara ya kupandikiza. Hapa tunamaanisha ni mke. Unaweza ukaoa mke, muda wa kafara ukapita naye. Sijui umeelewa eh? Unaweza ukajikuta umeoa wa pili, muda umefika, unalamba. Na bado katika ushauri, kama mimi ningekuwa nakushauri, ningekwambia ni bora upite na hii kafara ya kupandikiza, kwa sababu wake wewe ukiwa na hela unaweza kuwa wake hata 40. Au uongo? Hapo mambo yanafanyaje? Yanaenda. Lakini wewe kafara ya asili, hapo unaweza ukajikuta babu zako wenyewe wote hawapo. Una baba, una mama, ukitoa hao una watoto wangapi? Ukitoa hao mwisho wa siku uko wenyewe mchache, utajiri wako utakuwa una kikomo. Lakini ukitumia kafara ya kupandikiza, oya, mke panda mti kata mti.
Na natakiwa ujue kila unapozidi kutoa kafara ndio utajiri wako unaongezeka. Huli bila kuliwa bro.
Titus. Baba, imeisha.
Shusha nguo mbuzi.
Yeah.
Oya wauni, jitahidini sana kumshauri mwamba. Anapenda sana nyama nyekundu, ina madhara bwana. Wana wa kuku nini?
Napita nao lote mbuzi, lete mbuzi.
Hamna noma.
Oya wanangu, wana ana ujasiri wa hali ya juu ujue.
Vazi la umaskini nataka alivue kweli.
Oya.
Kuanzia hapo maisha yalibadili mwelekeo wangu, na kiukweli niliwachukia sana wanawake, na kilichobaki ni kuwatumia tu kama mtaji wa kuendesha maisha yangu na sio vinginevyo.
Lakini unajua kama kuna Mungu.
Anita, mtu yoyote duniani asikudanganye kwamba hajui kama kuna Mungu. Hayupo mtu asiyejua kama kuna Mungu. Najua pia kwamba Mungu yupo.
Hebu rudi kwa Mungu Titus.
Kitendo cha mimi kurudi kwa Mungu ni sawasawa nimerudi katika hali yangu niliyokuwa awali. Yaani namaanisha ule umaskini, na tena sio umaskini ule ambao nilikuwa nao, ni zaidi ya ule. Hivyo unavyofikiri mimi naweza nikakubali kirahisi?
Sio kweli. Rudi kwa Mungu Titus. Na haujachelewa. Mungu husamehe kila dhambi, hata iwe dhambi kubwa kiasi gani. Mungu anasamehe.
Hivi mke wangu, nikuulize swali? Unaweza kuniambia mimi nimekuoa kwa mahari ya shilingi ngapi?
2.5 milioni.
Sasa hebu fikiri, kama mimi ningekuwa bodaboda au msajili laini, ningeweza mimi kukuoa kwa mahari hiyo? Labda nikwambie kitu mke wangu, mapenzi hayana safari katika mwendo wa kusafiri katika dunia, bali pesa ndo kila kitu katika hii dunia. Pesa inaweza ikasafiri popote katika nchi yoyote katika hii dunia. Kifupi, pesa ndo kila kitu.
Titus. Titus. Shamte, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Nashukuru sana kwa jinsi ulivyonisaidia. Nimefaulu kuyajua yaliyomo kwenye kurasa ya kwanza na ya pili. Lakini kinachonishangaza ni kuhusu hii kurasa ya mwisho. Yaani imegoma kabisa kufunguka. Nimenena vya kunena. Nimemaliza lugha zote na makabila yote unayoyajua wewe. Lakini kurasa haifunguki. Mimi naomba unisaidie bwana kufungua.
Dada, naomba usichoke, maana safari ni ndefu, na nasikitika kukuambia tu nimeshindwa kufungua kurasa ya mwisho.
Shamte, mbona unanivunja moyo? Hivi unajua ukitaka kumzika mtu huwezi kumzika miguu na acha nje. Unamfukia mtu wote. Mimi naamini unaweza kuifungua hiyo kurasa. Hebu nisaidie kama ulivyonisaidia mwanzo.
Usiache kumwomba Mungu na kutoa sadaka. Ni bora ukweli wenye maumivu kuliko uongo wenye utamu. Mimi nimeshindwa. Shika.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho, au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho? Kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, oh.
Vipi kaka, nikusaidie kuvuka?
Wewe mpumbavu nini? Unauliza jibu. Hebu nivushe huko. Nivushe.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho,
We koma wewe. Nawe unamwona mjinga. Yaani wewe utangulie mbele kiasi cha kwamba mimi nikae nyuma, yakipita magari yanibamize. Au sio? Nishike mkono. Nishike. Sasa basi, na mambo kama hayo. Wewe unataka wewe mimi nikae nyuma nibamizwe na magari hapa nife kipofu cha barabara?
kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho, au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho?
Kaka, samahani kwanza.
Unajua mimi nimekuvumilia sana, unanitukana tu kutoka kule na kuvusha mpaka tunafika huko. Kwa nini unanitukana hivi? Yaani umenitukana, umenizalisha mbele za watu toka kule nyuma. Alafu usichokijua, wewe hujui kama unaishi kwa kutegemea watu.
We koma we. Mimi naishi kwa kutegemea watu. Kipofu sharobaro hategemei watu. Sema tunategemeana. Pumbavu mkubwa wewe. Hapo uliponye tu wewe unahitaji msaada kutoka kwangu mimi. Yaani wewe unanitegemea mimi. Unajua hilo? Unajua hilo? Yaani hapo ulipo unatumia pesa ya moto. Unavaa kwa pesa ya moto. Unakula kwa pesa ya moto. Unalala kwenye nyumba nzuri kwa pesa ya moto. Yaani ukijamba moto, ukicheua moto, hata ukichamba moto. Alafu unakaa unamwomba dua Mwenyezi Mungu akusaidie. Hivi unafikiri atakusaidia? Mpumbavu mkubwa wewe. Achana na mimi mshamba.
Yaani wewe hali hiyo tu huna macho. Yaani Mungu fundi kweli. Je, ungekuwa na macho?
Na kweli Mungu fundi. Ndio maana mimi kaniumba na macho matatu. Jicho la tatu langu mimi naona mbali kweli. Ni bora ukweli wenye maumivu kuliko uongo wenye utamu ndani yake. Chuba miti. Mpumbavu mkubwa wewe. Na najua unachokitafuta kitu gani. Tunatafuta funguo. Sasa kwa taarifa yako funguo ninayo mimi.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho. Au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho? Kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini?
Mr. Titus.
Yes.
Kama familia tumekaa tumeona mapito yako brother, na kweli tulikuacha ili tukuone, je, unadhamiria kwenye swala au la. Tumeona kweli ulikuwa serious kwenye ile, akasema stahili pongezi. Sasa pia kama familia brother, tumekaa kuna kitu tumeona tumwandalie. Sasa kuna zawadi yako brother kubwa ambayo ipo. Yeah.
Mimi bwana nashukuru sana wadau kwa kuona kwamba nimeweza kupambana kufikia hapa nilipofikia, lakini kiukweli shukrani zote za dhati zirudi kwenu, kwa sababu ninyi ndio mliosababisha mimi nifikie hapa nilipo, na bila nyinyi kiukweli nisingeweza kufika hapa nilipo. Pamoja na yote lakini bado naona changamoto zipo, hivyo bado nahitaji kushikwa mkono na ninyi ili kuhakikisha nafikia hapo mlipo nyinyi.
Kwanza mimi nikwambie, ondoa wasiwasi. Pacha, dini tuliyokuwa nayo sisi ndiyo Mungu kwa upande wetu. Sisi tumechagua kula pepo hapa hapa duniani, tuko paradiso, hatujawahi kufeli sisi. Kuna kitu kidogo tu nitakupa, umwekee Anita mkeo, ima kwenye kilaji cha aina yoyote, namaanisha iwe wali, ugali, iwe kinywaji, juisi, maji, ukifaulu tu pacha, tumepita naye.
Nashukuru sana kwa kweli, kwa sababu nahitaji nipande, wala hilo sio tatizo.
Imeisha hiyo.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho. Au kuna siri gani ndani ya kurasa ya mwisho? Kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Ukijua utafanya nini? Oh, kwani unatafuta nini? Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, oh, kurasa ya mwisho, oh.
Anita, my love.
Babe.
Kama usielewe hivyo, natengeneza juisi nzuri, fantastic juice. Onja test my love.
Yaani hapo ulipo unatumia pesa ya moto, unavaa kwa pesa ya moto, unakula kwa pesa ya moto, unalala kwenye nyumba nzuri kwa pesa ya moto. Yaani ukijamba moto, ukicheua moto, hata ukichamba moto.
Jesus!
Nini tena Anita?
Siwezi. Ni heri nilale njaa kuliko kula vitu vya moto.
Kiongozi, tumefeli.
Shanto mwanangu, unaniombaje nikamsaidie mtu jeuri, asiojali maskini na mwenye kiburi ndani yake? Sasa basi, leo nimempa mtihani mdogo tu, ameushindwa. Nachoka mimi.
Anita, nafikiri katika maisha yako unahisi kwamba mimi sitaki kufanya kile ambacho unachokitaka mke wangu, lakini ukweli ulio wazi usiofichika, natamani sana kufanya hayo unayotaka, lakini endapo tu nitatoka katika hii mila ambayo nilioingia, unajua kama mke wangu maisha yatabadilika sana.
Kivipi?
Kitendo cha kutoka tu katika hii mila, naposema maisha yatabadilika, ni wazi kwamba nitarudi katika umaskini wa hali ya juu sana, umaskini ambao sikuwa nao kabisa mke wangu. Na wewe nimekuoa mimi ukiwa katika hali hii nzuri, na umeyazoea haya mazingira kuishi maisha ambayo ya kupata na kufanya kile ambacho unachokihitaji. Sina imani kwamba mimi nikirudi katika umaskini utabaki na mimi. Mke wangu utanikimbia.
Naomba unisikilize mwanangu. Kwanza unajua mimi nakupenda sana. Tena nakupenda kutoka moyoni kwangu, ndani ya moyo kabisa. Na nipo tayari kwa lolote lile, ili mradi tu niwe na wewe. Alafu sichokijua, maisha yangu bila wewe ni bado. Una nafasi kubwa sana ndani ya moyo wangu mume wangu. Mimi naomba tu tuachane na hayo mambo, tuishi maisha yetu. Hii itakuwa ni halali mbele ya Mungu, hata mbele za binadamu. Umenielewa Titus wangu?
Mke wangu, Farijika sana kusikia maneno yako mazuri, na bila shaka naamini wazi kwamba yanatoka chini ya kilindi cha moyo wako, lakini halikadhalika najua kwamba unajua kwamba na mimi nakupenda zaidi ya wewe unavyonipenda. Lakini kitu kimoja tu kikumbuke, mke wangu kipenzi, umaskini ni vazi ambalo halimpendezi yoyote duniani. Kweli uko tayari turudi katika hali hiyo?
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, kwa hali na mali, umaskini na utajiri. Nakupenda mume wangu, tuishi maisha yetu.
Nakupenda Anita, na najua kwamba unajua kwamba nakupenda. Usijali mke wangu, nitalifanyia kazi.
Nakupenda pia mume wangu.
Mizimu imekuja, imemleta Titus. Amesema anataka kurudi kwenye dini yake. Amesema dini yetu ameachana nayo, anataka kuachana nayo. Kwa hiyo tunaomba ruhusa yenu.
Mwambie arudishe mali zote za dini yetu. Sisi hatuna mihangaiko na mtu yeyote, yuko huru. Mwambie kama alivyokuja akiingia kwa mkono mguu wa kushoto, basi kwenye kutoka atoke kwa mguu wa kuume, kisha akuage.
Titus, umekubaliwa. Uliingia kwa mguu wa kushoto, unatakiwa utoke kwa mguu wa kulia. Umeruhusiwa, unaweza kwenda.